Dhana ya shule ya ufundi na amali, na niwaelezee nikiwapeleka kwenye ufundi shule za kilimo. Ufundi si kuchomea, ufundi si useremala. Ufundi ni pamoja na inahusisha kujenga ujuzi na uthubutu. Mmezungumzia mambo ya Ifunda Dateki kwamba mnataka shule za namna hiyo. Napenda kuishauri serikali katika shule za amali tufikirie kuanzisha shule za kilimo, kilimo kwa mapana yake, mfano ya ile iliyokuwa Kilosa, iliyokuwa Ruvu, iliyokuwa Kibiti na kidogo ilikuwa Nyakato Sekondari. Tunataka mwanafunzi apelekwe pale, asisomeshwe masomo mengi. Kiingereza iwe lazima au lugha na hesabu. Yani hesabu haiepukiki. Mtu yani mwenye macho haambiwi tazama. Yani hata Baba Mtakatifu aliyeteuliwa juzi ana digrii ya hesabu. Makamu wa mwenyekiti, Baba Askofu Mwijage, msaidizi wake Vicar General ana digrii ya hesabu na civil and structural engineering. Kwa hiyo uwafundishe hesabu vijana wa hawa, alafu uwafundishe kilimo, yani ile kilimo kwa ujumla, yani kuanzia crops, aquaculture, floriculture, pisciculture, mechanical automation, kusudi mtoto anaporudi akiwa na ujasiri na uthubutu anaweza akatumika katika field hiyo. Unapomwambia kwamba ni animal husbandry, unapomwambia artificial insemination, unapomwambia sexed semen, unapomwambia embryo planting, mtoto wa darasa la 12, 13 aweze kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikwambie nguvu ya kiushindani na kilinganishi ya taifa hili iko kwenye sekta ya kilimo, na hatutaikimbia, hamuikimbii kwa miaka 40 ijayo. Alisema Adesemi, bilionea anayekuja kesho yuko kwenye kilimo. Sasa sisi tunatoka kwenye kilimo tunakwenda kwingine wapi? Hata akili mnemba unaweza ukaitumia kwenye kuua wadudu shambani. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nitakuja kukushauri, tunataka kilimo hiyo, na mimi nina faida katika wilaya ya Muleba na mkoa wa Kagera tuna eneo la kutosha. Nusu ya landi yote ya Naruko, lanchi zote zaidi ya nusu ziko Kagera. Ziwa Victoria 30% ziko Kagera. Leta hiyo na mimi nitakuwa mshauri, tuipeleke Kagera, tuwaonyeshe kwamba hata kwenye kilimo, hata kwenye mifugo, hata kwenye uvuvi kuna ufundi. Sasa mheshimiwa, nizungumzie kidogo kuhusu bajeti ya wizara. Nilipowaeleza mwanzoni kwamba moja ya malengo ya dira ilikuwa kujenga jamii iliyoelimika na yenye uchu wa kujifunza. Ina maana ni uwekezaji katika sekta ya human capital. Nimemsikia mwenyekiti wa kamati anazungumzia kutopatikana kwa pesa na mtiririko usioweza. Serikali, naiambia serikali yangu tukufu, lazima tuwekeze pesa nyingi katika elimu. Katika vita ya biashara ya China na Marekani, China na Marekani, China amempiku Marekani kwa sababu ana jeshi kubwa lililoelimishwa kuanzia fundi mchundo, kunja fundi mwenyewe kwenda hata wenye degree. Kwa hiyo lazima tuwekeze kikubwa, iwe kipaumbele. Huu ni mradi wa kimkakati. Unapozungumza elimu, education, unamaanisha mradi wa kimkakati. Itangulie mengine yafuate. Huwezi kujenga uchumi imara, huwezi kujenga maendeleo ukiwa na watu ambao hawana elimu. Huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na mshikamano na upendo na watu wasiokuwa na elimu. Mtu ambaye hana elimu, uwezo wake wa kutafuta na kujiongezea kipato ni mdogo. Nalisema hilo nikinukuu taarifa za kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti mwanangu, uliosema ni kweli, lazima pesa zipatikane kikiwa kipaumbele. Fikiria wewe mtunga sera, wewe mfanya maamuzi, kama mwanao asingekuwa na uwezo. Swala jingine nizungumzie bodi ya elimu. Imezungumzwa kwamba tuna mahitaji ya walimu 268,000. Ili tujiulize, tujifungie, tujiulize. Tukiajiri walimu 268,000 nini kitatokea? Tuna walimu 268,000 wanatakiwa, na si ajabu tunao mtaani. Tukiamua kama taifa kwamba tunakwenda kuwaajiri, tutakosa nini? Tukae kwenye vipaumbele vyetu, vingine tuache, tuajiri. Fikiria wewe unapeleka kwenye mtoto kwenye shule ya kulipia, mtoto anarudi baada ya miaka 4 anakuambia sikusoma hesabu, sikusoma biology, nilikuwa nacheza, nilikuwa nakula. Anarudi amefura mashavu haya.
Amenenepa mtoto, amenenepa, lakini miaka yote hakupata walimu waliotakiwa. Tufanye maamuzi magumu kama taifa. Quality project, walimu 268 wote waende waajiriwe. Tuangalie pesa zina tatizo, tunazitoa wapi? Kuna nchi moja sitaki kuisema, nchi hiyo iliwahi kukopa World Bank kulipa mishahara ya walimu, lakini leo wanatesa. Wao wanatesa. Nilikuwa kwenye mkutano mmoja Vienna, nilipohutubia, baada ya kuhutubia umati wote ukatikisika. Nikaona watoto wawili walikuja kando yangu, walinisalimia kikwetu. Yaani wale watoto kwa kuniangalia wakanisalimia kikwetu. Kumbe nchi yao imewaandaa. Maashazi waliokwenda kwenye mikutano ya European Union, African Union, maashazi wanatoka nchi ile wote, na anakuangalia sura, yani Kiingereza changu waliponiangalia wakasema hiki kinatoka mahali fulani. Akanifuata mtoto akazungumza kikwetu. Tunataka Watanzania wawe namna hiyo. Tutengeneze Watanzania wa namna hiyo waivamie dunia. Yani mimi ninapoangalia mnatengeneza madereva, yani masharti ya dereva eti atapewa na chakula bure. Hiyo ni kazi kweli hiyo? Mtu eti tunatafuta madereva utapewa kazi bure na Jumapili na siku ya sikukuu, au wanafanya kazi siku zote. Lazima tuwekeze hapo, lazima tuwekeze hapo. Lakini swala la msingi kwa serikali yangu, tukiajiri walimu 268,000 tutazimia. Kipi kitakwama? Is not a priority. Ili ni jeshi, ni jeshi la kuikomboa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni bora nizungumze hilo, na mimi hilo ndio la kwenye bodi ya elimu. Na bodi ya elimu tumeizungumza hapa, kama sio bunge la 10 na 11. Ni copy from Zimbabwe. Zimbabwe wana bodi ya elimu, ukimaliza ualimu unapewa certificate na unafanya mtihani. Ngoja niwaambie, mbona kuna bodi ya uhasibu hatujalalamika? Mbona kuna bodi ya mainjinia hatujalalamika? Upewi kazi bila kuwa na certificate ya bodi, waende kwenye bodi. Lakini tunaangalia upande mmoja. Kuna walimu wengine ukikutana nao darasani unasema yara, au watoto tunawalisha sumu, sio elimu. Nilikwenda shule moja, nikaingia darasani nikamkuta bwana mama mmoja mwalimu amefunga dera, akasema watoto wana kazi hapa, unafunga dera darasani, haiwezekani. Kwa hiyo mheshimiwa, bodi ya elimu ni lazima, na tuna kopi Zimbabwe, hatuvumbui jambo jipya, na bila bodi ya elimu hatufiki popote.